Simba wameshindwa wao kujipanga vizuri. Na Simba tunashindwa kuelewa kocha ana tatizo gani. Labda kocha, mimi sina professional kocha, lakini ukiangalia kocha anavyopanga kikosi, haiwezekani huyo Saido kila siku anapigiwa kelele, umri umeenda, lakini Saido anaanza kwenye kikosi. Unaanzisha wasema, unaona ilivyofanyika sabu. Tumecheza vizuri. Kama kile kikosi kingeanza ina maana tungepata matokeo. Haya mambo gani ambayo labda kocha anataka kutufanyia? Kocha labda hana ushauri au ninashinda kuuliza kila siku najiuliza hilo swala ningeongea na nyinyi hapa kwamba labda lile benchi ambalo kwa sababu tuna makocha wasaidizi wengi sana. Rundo la makocha wasaidizi. Sasa wanafanya nini wale makocha wasaidizi kama wanashindwa kumshauri kocha vizuri? Wamshauri kwamba nani aanze nani. Kikosi kinakariri kile kile blaza. Yaani unatoka nyumbani unajua sasa leo fulani lazima aanze. Leo fulani lazima aanze. Leo lazima fulani aanze, huyu aanze, huyu aanze, huyu. Hakuna mabadiliko kwenye kikosi. Sasa wachezaji wengine wanasajiliwa nini? Watu wameingia hapa wameonyesha tofauti kwamba hawastahili kukaa nje. Lakini kocha wetu anamweka nje. Saa nyingine watu wanasema management na nini na nini. Sawa, nao kweli wanabidi watathmini. Kila mmoja aangalie tuna Simba inasaidiwaje. Kweli Simba iko nafasi ya pili, si ndio? Mungu nafasi ya tatu sasa hivi, si ndio? Lakini ukijaribu kuangalia tunaonekana nafasi ya tatu, tabia mbaya nafasi ya saba kwa namna hii sasa. Leo ni mechi ya ngapi? Leo ni mechi ya tano, sio ya ngapi hatupati matokeo. Kila mechi kufungwa. Kufungwa kama umefungwa na Ahly tutajapata pointi tatu hata sehemu moja. Wao tumepata pointi tatu. Uone kwamba ni tatizo blaza. Hilo ni tatizo tena kubwa, sio tatizo dogo. Kwa timu inabidi kocha aangalie na management yenyewe ijiangalie inafanya nini na tusaidiaje Simba, kwa sababu sisi unajua sisi mashabiki tunateseka sana. Sasa nyingine tuseme mashabiki tunateseka kama aliyosema Mayele, sisi tumepewa hela na mjomba, sisi huyo angalia mechi. Sisi tunatoa hela zetu na tunanunua jezi. Tumeshindwa kuvaa jezi kama hivi leo, hatuwezi kuvaa jezi sasa tunaogopa. Utapitaje mtaani?
Kwa hiyo tatizo unaona Simba ni nini?
Tatizo mimi naona, unajua wale wachezaji walioko pale Simba wale. Nakuambia haki ya Mungu, wale wachezaji wakipelekwa Yanga wanapata matokeo wale. Wale wachezaji wakichukuliwa kama walivyo, wakapelekwa pale klabu ya Yanga, wakachukuliwa na hata wakachukuliwa na kocha vile vile, wale wanapata matokeo. Kwa hiyo sisi kuna sehemu kuna tatizo. Kuna sehemu kuna tatizo blaza. Kuna sehemu kuna tatizo. Iwe sijui sehemu, kuna sehemu kuna tatizo kwenye nani, kwenye uongozi na kwenye pale kwenye uongozi na benchi la ufundi kuna sehemu kuna tatizo. Kwa hiyo inabidi wakae kwa pamoja. Wameunda watu kibao, lakini sisi kuna watu wanatuhujumu. Yaani sielewi, yani sielewi. Sielewi brother. Lakini kwa inabidi waangalie namna ya kutusaidia kwa sababu sisi tunapata sana shida.
Kipi unashauri msimu ujao?
Hapo ndio umeuliza swali zuri. Ni kujipanga kwa sumu kwa ajili ya msimu ujao. Msimu ujao. Kabla sishauri msimu ujao, kwanza wale viongozi. Kikweli wale viongozi si wajiangalie, wajitathmini. Sasa tuwaelewe mashabiki. Sasa tuwaelewi. Hatuwaelewi wanachokifanya ni nini viongozi. Viongozi kazi yao ni nini? Tumechaguliwa ili wasaidie timu ifanye vizuri. Mbona engineer huyo hapa anafanya vizuri? Kwani unajua kizuri kisifiwe blaza. Engineer huyo hapa anafanya vizuri. Yeye asubuhi akiamka muda wote kila sehemu timu inapokuwepo yupo. Ahmed Ally yeye ndiye ameachiwa timu, amemsusia timu. Wewe unafikiri hiyo timu wewe watoto kuwasusia watu mtu ajili yake. Kwa hiyo kususia watoto kaka yao nani baba yao hupo kaka pembeni nani atasaidia?
Kwa hiyo Simba issue uongozi au wachezaji?
Blaza. Kwani viongozi na wachezaji wanaletwa na nani? Wachezaji wanaletwa na nani? Wachezaji wanaletwa na viongozi. Kwa hiyo viongozi ndio wanatakiwa wajitathmini. Hivyo tu.
Lakini umezungumzia kocha hapo. Kocha umezungumzia.
Kocha anatakiwa tu ajitathmini, kocha anatakiwa, kocha ni mzuri, tubakishe kocha. Ila viongozi waangalie. Kocha naye apange vizuri kwa sababu saa nyingine viongozi ndio wanamwambia asanteni. Asante.